Katika azma yake ya kusaka uungwaji mkono na viongozi kutoka pembe zote za humu nchini.
That's why the issue of security is very important in northern Kenya. And it's the issue that we want to deal with squarely, so that our people feel secure in their land.
Kinara wa ODM Raila Odinga amewahakikishia wawaniaji wote walio chini ya muungano wa Azimio la Umoja kuandaa uchaguzi wa mchujo ulio huru. Akizungumza na viongozi chini ya mwavuli wa Upya Movement, Raila ameahidi kuzungumza na viongozi wa vyama tofauti ili kuhakikisha hamna ushindani kati ya wawaniaji kutoka muungano huo.
That does not mean that the one who have not been elected are useless. No. Or there is no opportunity. There will be an opportunity for everybody. We must have a win-win, create a win-win situation. So if you're not elected as an MP, something some other job for you. If you're not senator, women rep, or governor, there will be a position for you going forward.
Kwa upande wa viongozi kutoka kaskazini mwa Kenya, wameahidi kumuunga mkono Raila, wakidokeza wamekuwa kwa upinzani kwa muda mrefu, ila wanajipanga kuhakikisha wanapata mgao wa keki sawa kutoka hazina ya serikali.
We wish to join you with whatever political formation that you come up with. And we want to clearly indicate that this is where we have a stake and a space on the high table. You may be 3, 5 of you, but you want Upya to be the fourth one because Upya portends the aspirations and the hope of this region.
Sisi tumekaa chini kama wafugaji tukasema this time round we cannot be in the cold. This time round we must be at the high table where the decision is being made in this country. We have been second class citizen in this country as far as decision is made at the high level.
Kwingineko, Raila ameendeleza siasa zake za Azimio la Umoja katika maeneo ya Kilifi, Mombasa anaposaka uungwaji mkono baada ya kuelekea maeneo ya Narok Alhamisi. Zablon Macharia, Undugu TV.